Naam, kama ni mara yako ya kwanza usiache kusubscribe channel yetu na kufollow account yetu ya Instagram. Basi tunaendelea tulipoishia, ni sehemu ya pili. Bado uko na mimi msimuliaji wako Wayanga Dennis. Aliingia haraka haraka na kumuuliza dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje? Nilistaajabu, nikajiuliza, mgonjwa wako? Dokta alijibu anaendelea vizuri. Yule dada alisogea akaniambia, samahani sana, samahani sana kaka yangu, mimi ndiye niliyekupamia pale barabarani. Nilihema tu. Hapo ndipo kumbukumbu zikanijia. Sikuongea chochote. Aliniuliza unaishi wapi? Nilimwambia naishi Mkuyuni. Na wakati huo huo kumbukumbu zikanijia, nikamkumbuka mke wangu, na yeye yupo hospitali vile vile. Kwa shida zikaendelea kubebekezana. Basi dokta na yule dada wakatoka nje kwenda kuteta kidogo. Wakati unafika mlangoni, niliita kwa uchungu, mke wangu. Niliumia sana, machozi yalinibubujika. Wote wawili waligeuka nyuma wakaangalia nini kimenisibu. Ikabidi dokta arudi akaniuliza shida nini. Sikuongea chochote, niliendelea kulia, machozi yakinitoka pale kitandani. Baada ya muda mfupi nilimweleza dokta ya kwamba mke wangu kajifungua, tena kajifungua katika hali ngumu, ili hali na mimi nimeumia, nimepata majeraha, niko kwenye kitanda. Dokta akajibu, aha, ni yule mama jana alikuja na bajaji sio? Nikasema nahisi. Akasema hamna shida, yuko wodi inayofuata, ila usio na hofu yoyote, yuko salama kabisa. Brighton anaeleza kuwa baada ya muda si mrefu yule dada alikuja na kuniuliza, samahani sana, jina lako hujaniambia, jina lako ni nani? Nilimwambia naitwa Brighton. Akasema oh, sawa. Jina langu mimi naitwa Sara. Samahani sana kaka yangu, sikudhamiria. Ukiwa na shida yoyote basi mwambie hata dokta awasiliane na mimi, nitakuhudumia mpaka upone. Niliitikia. Basi aliondoka taratibu. Aliniachia juice na matunda na chakula alichokuja nacho kwa ajili ya kuweza kuniona. Naam. Baada ya miezi 6 hali yangu ilikuwa nzuri, nikaweza kutembea na kufanya mazoezi hapa na pale. Mke wangu naye mambo yakawa shwari, alikuwa akiendelea vizuri kabisa. Ila baada ya siku chache nilirudishwa na kwenda nyumbani. Basi Sara alitupeleka nyumbani mimi na mke wangu. Mke wangu alifurahi sana. Sara alikuwa mcheshi na alifurahi sana. Alituachia pesa kiasi na kutuahidi atazidi kuendelea kututembelea pale nyumbani. Sikuwa na cha kusema zaidi ya kumshukuru. Basi Sara aliondoka na gari lake, lakini wakati anaondoka, muda sio mrefu, gari jeusi lilikuja pale nyumbani na lilikuwa na maaskari na watu kadhaa. Walishuka, mmojawapo nilimfahamu na alisema, oh, Bwana Brighton, tulikutafuta sana. Ulikuwa wapi siku zote? Hatukumkuta hata mkeo, tukajua umetukimbia. Kumbukumbu zilinijia, nikakumbuka ni jamaa au yule kiongozi aliyenikopesha fedha. Basi yule bwana alisema tulichokubaliana kuhusiana na mkopo ndicho nilichokijia. Niliishiwa nguvu muda ule ule, nikabaki na dua, sikujua cha kufanya. Naam, msikilizaji, unafikiri Brighton nini kimemsibu? Na je, atafanya nini ili hali ametoka kwenye matatizo mazito? Msikilizaji, dunia hii ina mambo mengi. Mambo mengine yapo yanasikitisha sana na mengine yanafurahisha. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili. Karibu tena katika sehemu ya tatu ndani ya simulizi yetu pendwa iitwayo Umebadilika. Msimuliaji wako ni mimi Wayanga Dennis.